Maafisa 236 wakiwemo maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wametunukiwa kamisheni na Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan katika Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi TMA Monduli mkoani Arusha. Kabla ya kutunuka kamisheni, Rais Samia alikagua gwaride lililoandaliwa na maafisa hao wahitimu.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara 148 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 28 Novemba mwaka huu 2024. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the duly commissioned officers are now entitled in their new ranks.
Aidha, Rais Samia ametoa zawadi kwa wahitimu waliofanya vizuri katika makundi yote. Waliopewa zawadi katika kundi la 05 mkwaju 21 ni Claud Ndaiga aliyefanya vizuri katika fani zote kwa ujumla, aliyefanya vizuri katika taaluma ni Xavier Lazaro na katika medani ni Kelvin Tarimo. Katika kundi la 71 mkwaju 23 aliyefanya vizuri katika fani zote ni John Bahati, kwenye taaluma ni Charles Kashindie, katika medani Alpha Gustav, na aliyefanya vizuri kutoka nchi rafiki ni Tabo Masuku kutoka Eswatini. Rais Samia alihudhuria pia mahafali ya kuhitimu shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi. Awali, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax amesema mafunzo ya sayansi ya kijeshi ni muhimu kwa jeshi na taifa kwa ujumla. Alisema umuhimu wa mafunzo hayo unajidhihirisha kwenye umahiri wa jeshi katika kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Alisema mafunzo hayo huwajengea askari uwezo wa kutekeleza operesheni za kijeshi kwa ustadi mkubwa na pia huandaa kuwa viongozi wenye maadili, nidhamu na weledi katika vikosi vyao. Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha TMA Monduli Meja Jenerali Jackson Mwaseba aliwataka wahitimu hao kutambua jeshi na taifa vimewekeza fedha na rasilimali nyingi kwao ili kuhakikisha wanapata elimu bora kwa ajili yao binafsi, jeshi na taifa kwa ujumla.
Karibu Beda Msimbe